Labda tukaongee na rafiki yangu.
Basi asante kijana wangu, mimi wacha niendelee na majukumu yangu.
Sawa mzee aisee. Yaani Mungu akujalie kabisa mzee.
Haya.
Tupo pamoja mzee.
Haya, asante na wewe pia.
Kabisa.
Asante asante.
Mzee, yaani saa 5 mimi nitakuwa wa kwanza hapo.
Haya, sawa, ndio ninapotaka hivyo.
Sawa sawa mzee.
Oh, bibi.
Marahaba, jambo mjukuu wangu.
Shikamoo dada.
Marahaba, habari yako?
Niambie sasa.
Kama unavyojua kuwa kesho ndio siku ya mwisho na mpaka leo sijatoa hela mitihani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumejaribu kuhangaika na ndugu zangu lakini hatujafanikiwa. Kwa hiyo tumekuja tunaomba ongea na baba yako aweze kunisaidia.
Sikiza mdogo wangu, ninaomba jaribu kuongelea yenyewe.
Mm.
Mimi hapa nitailipa kwa wakati. Ni baada ya wiki moja tu nitakuwa nimeshaipata.
Kuongea naye lakini
Nakuomba
sijajua ila msijali, nitajaribu kuongea naye. Usijali Chazi, umesikia?
Nasikia mjukuu wangu, nakuomba ongea na baba yako atusaidie kwa sababu siku ya mwisho ni kesho.
Mm. Mm.
Nakuomba tafadhali, ongea vizuri na baba yako atusaidie.
Sawa bibi. Sijali. Sawa.
Sawa, kwani hayupo ndani?
Yupo ndani.
Basi tunamuomba tuongee naye.
basi, tunaomba uongelee basi kwa sasa hivi.
Aya, ngoja nikaongee naye Chazi.
Sawa sawa.
Yeah.
Ah, karibuni wageni wangu.
Asante. Shikamoo.
Asante.
Marhaba, habari.
Shikamoo baba.
Karibu.
Habari za hapa?
Salama salama. Karibuni sana, karibuni sana.
Haya, asante.
Huyu ndo mnasoma naye.
Mm.
Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Ewa, nilikuwa nimelala sasa, unajua joto kidogo Dar es Salaam nimepungua. Tunapata wasaa kidogo, tunapata pata pumzika kidogo.
Baba, huyo ndio yule rafiki yangu nilokuambia, anaitwa Chazi.
Ndio. Ndio.
Yaani ana akili sana darasani na ananisaidia sana. Na yule pale ni bibi yake.
Oh, sawa.
Mm.
Oh, Charles. Nashukuru kwa msaada wako.
Asante sana.
Pata taarifa za kutoka kwa binti yangu hapa. Ni kweli nitajitahidi kuwasaidia kwa kiasi nilichokuwa nacho ili kijana huyu asome, kwa sababu sasa hivi elimu ni kitu cha muhimu zaidi, na huko tunakoelekea bila elimu huwezi ukaishi maisha yao.
Kweli.
Kweli kabisa.
Penda kijana wetu asome.
Asante sana baba. Asante sana.
Haina shida,
Asante.
Asante baba.
haina shida, haina shida.
Tunashukuru, asante sana.
Haya, asante, haina shida.
Asante.
Kweli Mungu ni mkubwa.
Mungu ni mwema
Jamani, mshukuru Mungu
tena na anatenda kwa wakati.
sana.
Hapa.
Asante sana.
Na usijali.
Mami, Mungu akubariki sana.
Amina.
Sisi tunaomba twende.
Tunashukuru mjukuu wangu.
Na amina bibi.
Asante.
Haya, sisi tunaomba tu.
Je, nauma chakula kipo?
Hakipo.
Chakula kipo au hujapika?
Kwa hiyo wewe unategemea mimi nikupikie chakula wewe?
Sasa kumbe ufanye nini humu ndani? Yaani umekaa kizembezembe afu chakula usipike? Mimi nitoke kazini nije nikute chakula hamna. Eh? Umekaa tu kizembezembe hapa, unaamka, unalala, unakaa hapa, unaangalia TV. Eh? Kupika chakula umeshindwa kweli? Mimi naona njaa inaniuma, naulizia chakula ananiambia chakula hakipo. Ndani sijaacha hela humu. Eh? Pale hamna mchele pale. Unga hamna pale. Vile visodo vya nini? Chakula hakipo. Nachosha wewe mwanaume ujue.
Naomba nikuulize kitu. Mke wangu Farida. Hivi kwa nini wewe uniheshimu mimi?
Sikuheshimu. Una kazi wewe? Eh? Una kazi mpaka nikuheshimu? Toka katafute kazi. Nitakuheshimu utakapokuwa na kazi. Lakini kama mimi nanyanyua mguu wangu naenda kutafuta pesa nje huko, basi tutaishi hivi hivi.
Kwa hiyo
Yaani tena usiongee, niache nipumzike. Na siku nyingine nikiacha hela yangu nikute chakula. Yaani naomba nikute chakula.